Ajili ya kutengeneza historia hiyo nzuri na mahusiano mazuri na kanisa, kama ambavyo tulienda Bujora, ukienda Bagamoyo, St. Peter, bado serikali inashirikiana na taasisi za dini katika kuhifadhi kumbukumbu hizo. Kwa maana hiyo, mimi kazi yangu kama mkuu wa mkoa, waziri mwenye dhamana atakuja kushughulikia swala la umiliki na namna mtakavyoendesha. Mimi kama mkuu wa mkoa nilichokuja cha kwanza ni kurejesha mahusiano hayo, kwa maana waumini warudi kusali, kwa maana hali irejee kama ilivyokuwa zamani, warudi kusali.
Kufuatia agizo la mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla la kuruhusu waumini wa Roman Catholic kufanya shughuli zao za sala katika eneo la Kageye lililotajwa kuwa na mgogoro uliodumu kwa muda wa mwaka mmoja baina ya kanisa hilo na halmashauri ya wilaya Misungwi, jambo lililopelekea BAKWATA mkoa wa Mwanza kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa msikivu na mnyenyekevu, kwani anasikiliza migogoro mbalimbali na kuitatua kwa kutumia mamlaka yake. Sambamba na hilo, BAKWATA pia wamepongeza Katoliki kwa kuwa na ujasiri wa kuwasilisha jambo hilo kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kiongozi wao, hatua iliyopelekea Wakatoliki kupata haki yao katika eneo lililokuwa na mgogoro.
Naam, kwanza niwashukuru ndugu zangu waandishi wa habari kwa namna ambavyo mnavyoendesha mambo na kwa namna mlivyoona kwamba kuna jambo na mkaona basi mje kwa wahusika, na wahusika ni sisi viongozi wa dini katika jambo ambalo bila shaka mmedhani au mmeona kwamba lina mfanano na lile linalotuhusu sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza. Ni kweli kwamba tarehe 13 nakumbuka baada ya kumpokea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, tarehe 13 kulikuwa kuna maadhimisho ya Bulabo wanasema, yani kabila letu adhimu la Kisukuma hufanya shughuli maalum, wenyewe wanaizungumzia kama shughuli ya mavuno hivi. Na nyote mnajua kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia yeye ni katika jamii hiyo, kwa sababu amepewa heshima kuwa chifu na kwa jina maarufu anaitwa Chifu Hangaya. Kwa hiyo ni kweli na mimi nakumbuka nilishiriki na kilichotokea pale nilikiona, na ndio maana mmeona mje mtuulize. Lakini kwa upande wetu sisi labda niseme kilichotokea ni kwamba Baba Askofu Nkwande alijenga hoja pale akimueleza Mheshimiwa Rais kwa nia njema tu, akieleza juu ya makumbusho yale ya Lugeye kule Kwimba, na akaeleza ile historia yao kama Wakatoliki, taratibu zao za ile mambo yao ya hija, mfungamano wa Lugeye na Uganda. Alieleza vizuri sana Baba Askofu Nkwande, na akamwambia rais kutokana na adha wanayoipata kwamba eneo lile kihistoria wanaona ni lao, lakini wameshaenda zaidi ya mara moja mara mbili, wamezunguka na hivi. Pale alisimama mkuu wa mkoa wa Mwanza Bwana Amos Makalla na akamwambia ili wala usisumbuliwe na mtu mwingine wala tusimsumbue Mheshimiwa Rais, tutalisimamia. Lakini kwa kawaida jambo linaposema pale mbele ya rais, rais aligusa tu kidogo alichosema rais, sema kwa kweli linashughulikiwa na mkoa, basi liache hapo. Lakini kwa kawaida mimi ninavyojua kauli hiyo tu ya rais inatosha kuwa mwongozo. Kwa hiyo mimi niseme katika hichi kilichotokea cha tarehe 11 tumeshuhudia, na nyie ndio maana mmekuja, mmeona kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekwenda pale Lugeye na sasa kuwaruhusu rasmi ndugu zetu viongozi wa dini wenzetu, wanadini wenzetu wa Katoliki kwamba waendelee kupatumia mahala pale, na bila shaka kuwa ni mahala pao. Basi mnachotaka kujua kwangu ni kwamba sisi tumepokea vizuri. Unajua sisi wote ni watu wa dini, na sisi katika historia ndani ya Uislamu hizi dini zetu ni dini ambazo zinaamini Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo inategemea watu wanaaminije, hawa wanaamini wawili, watatu, hawa wanaamini mmoja. Sisi kama Waislamu tunaamini mmoja, wenzetu wana namna yao ya kuamini, lakini iwe ima fa ima wanaamini Mungu. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi unaponiuliza tunasemaje, sisi tunasema Hani allakum, yani furaha kwao, yani tunawapa kongole. Nitumie nafasi hii kwanza kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mimi nadhani tutakuwa hatukutenda haki kama hatukumpongeza Rais na serikali yake ya awamu ya sita. Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa kiongozi wa aina yake, amekuwa kiongozi tofauti. Mimi nasema anajipambanua kwa sababu emuona ile ni kauli ya kiongozi wa kiroho Baba Askofu Nkwande, lakini ndani ya siku 30, maana kaitoa tarehe 13, hatujafika tarehe 13, umeona utekelezaji unafanyika na Wakatoliki wanapata haki yao, wanapata eneo lao. Hili ni jambo la furaha. Kwa hiyo ni lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais. Na mimi siku zote nasema tumuombee dua huyu rais, kwa sababu kuwa na rais ambaye ni mtu mwenye mamlaka lakini msikivu, mnyenyekevu, anaweza kuheshimu viongozi wa dini, akaheshimu dini. Lakini kubwa zaidi ni vizuri watu wakafahamu kwamba unaposema hili jambo au hii ardhi ni ya serikali kwa maana ya public, lakini hata ikiwa ya dini, mfano ikiwa ya Wakatoliki kwa maana ya TEC au kwa vyovyote itakavyokuwa, kama tulivyoona ni public. Yani huwezi kutofautisha public iwe tu ni ile inayosimamiwa na serikali alafu inayosimamiwa na BAKWATA iwe sio public. Hapana. Ukweli ni kwamba kitu kinachosimamiwa na BAKWATA ni kitu cha public, kitu kinachosimamiwa na TEC ni cha public, kinachosimamiwa na CCT ni cha public. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, na ningeendelea kuomba watu wa dini. Rais tulionaye sasa ni rais wa vitendo, ni rais ambaye kwa hakika tukisema anatusikiliza, sio kwamba anakurupuka, anapima, anachuja, anapembua na mambo unayoona yanakwenda. Kwa hiyo mimi niseme nampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini nampongeza mkuu wetu wa mkoa Bwana Amos Makalla kwa sababu kulichukulia lile jambo kwa haraka na kulitatua kwa wakati. Lazima tumpongeze. Na ukizingatia yeye mgeni amekuja karibuni, hana hata miezi miwili, lakini unaona amechukua action nzuri. Mimi nimuombee Mungu na yeye. Lakini katika nukta hii unaposema si tumepokeaje kama BAKWATA, najua mna lengo lenu, lakini si tumepokea kwamba waliofanikiwa kurudishiwa eneo lao ni wanadini wenzetu, ndugu zetu wa Katoliki, Christian wa Kristo. Wao wanaamini kwa namna yao. Kwa hiyo wanapopata kitu cha kheri wakarejeshiwa haki yao, wakapata nafasi yao, tutakuwa watu wa ajabu sana tukichukia. Sisi tunafurahi na tunaombea Mungu, na hasa niseme nampongeza Baba Askofu Nkwande kwa hatua yake ile ya kusema ukweli na kuwa muwazi. Na alisema mzee yule, mimi namheshimu sana Askofu Nkwande, ni mtu makini kweli kweli, na katika maaskofu kwa kweli ni miongoni mwa wale mimi nasema bora. Kwa hiyo alisema maneno mazuri, maneno ya kiroho yakamuingia Mheshimiwa Rais, yakamuingia mkuu wa mkoa, akaingia serikali yetu ya mkoa wa Mwanza kwa maana kamati ya ulinzi na usalama. Na ni kweli walikuwa wanasumbuka sumbuka, mimi najua nafahamu vitu hivi. Lakini sasa alhamdulillah toka jana tarehe 13 wamekabidhiwa. Basi ni imani yetu na sisi, kwa sababu na nyinyi mnajua tunaandaa, ndio maana mnaona mmekuja. Lakini niseme tu kwa upande wetu sisi tuna jambo linaloendelea pale Kenyatta Road, lakini hatua tulizofikia sisi ni nzuri kwa sababu tumeshashinda mahakamani. Tumeshinda mahakamani, na ukweli ni kwamba Waislamu kwa umoja wao wanataka eneo lile lirudi kwenye mamlaka ya Waislamu, ukizingatia kiasili eneo lile ni madrasa, kama ambavyo kwa wenzetu kiasili ni jambo linajenga historia yao ya dini. Sisi hapa Tanzania, kabla ya Tanzania tulikuwa na kitu kinaitwa East Africa Muslim Welfare Society, na wale wazee wetu wamefanya kazi kubwa. Kuna kitu kinaitwa Muslim, na pale ndio madrasa walikuwa wanasoma wazee wetu, na shekhe wa mwisho kufundisha pale anaitwa Shekhe Idi Uledi au Shekhe Idi Tataia. Kwa hiyo unasema lile ni jambo la kihistoria. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu, lakini ndani huku tunaendelea na mazungumzo, lakini msimamo wa Waislamu kusema kweli ni kuona lile eneo linarudi kwenye milki yetu, na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu tuendelee katika msimamo huo. Lakini niendelee tu kuwaomba Waislamu tuwe na subira. Serikali hii ni serikali adilifu, serikali sikivu, serikali yenye kujali wananchi wake wote, haina ubaguzi. Kwa hiyo tuendelee kuwa watulivu Waislamu, tuendelee kuwa na amani na tufurahie neema anapopata mwenzi wetu, lakini kubwa zaidi tujenge umoja wa nchi yetu, tujenge umoja wa taifa letu, tumuombee rais wetu ambaye ndio kinara. Na mimi nampongeza kwa sababu mambo anayoyaamua yanaendelea kutuliza nyoyo za watu, nyoyo zinaendelea kuwa na imani na serikali yake, na kwa hakika huyu ndio rais tunayemtaka, na hatuna sababu ya kuacha kumwombea Mungu. Wakristo wamuombee Mungu, Waislamu wamuombee Mungu. Nasema Wakristo wamuombee Mungu.
Kwa sababu mimi ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini. Kwa hiyo hata nina haki ya kuwasemea ndugu zangu wa Kristo, na ndio maana sikuona vibaya kumpongeza Baba Askofu Nkwande, kuipongeza serikali yetu katika hili, na mimi naamini iko siku na sisi tutapokaa vizuri, mambo yetu yakikaa sawa sawa, wenzetu nao wataendelea kutupongeza. Nimwombe Mwenyezi Mungu aendelee kuijalia nchi yetu idumu katika amani, idumu katika utulivu, na asanteni sana kwa kuja. Mungu awabarikie.
Naye askofu wa kanisa hilo ametumia fursa hiyo kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Makalla kwa kupokea na kutekeleza yale malalamiko yaliyotolewa na kuyapatia ufumbuzi.
Penda nichukue fursa hii kwa niaba ya Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Mwanza na parokia hii na kwa niaba ya Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais. Kumbuke kwamba tarehe 13 pale Bujora mwezi uliopita Baba Askofu Mkuu aliwakilisha ombi lake kwa Mheshimiwa Rais kwamba waamini wa hapa wamezorota, wamezuiliwa mpaka kusali. Na Mheshimiwa Rais alitoa agizo kwamba lifanyiwe kazi kwamba awamu ya kwanza watu waruhusiwe kusali. Na baada ya pale tufuatilie nani sasa mmiliki halali kati ya Wizara ya Maliasili au Kanisa Katoliki. Kwa hivyo nishukuru sana kwa leo kwa maamuzi ambayo kupitia mkuu wa mkoa ameyatamka hapa kwamba kuanzia sasa waamini wa Katoliki tunaruhusiwa kusali na kushiriki vema matukio yote haya ikiwa pamoja na kuiombea serikali yetu.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.
Mtazamaji wa News Update Media, kilinge cha mnyonge, hatimaye tumefika hapa.
Mara ya kwanza nikawa nimemtwisha Nehema beseni la mchicha,
Ina maana yeye ndio sana sana ndio nguzo sana ya hao watoto.
Kuna watu wa aina tofauti tofauti, kuna watu wa kipato cha juu, kuna watu wa kipato cha kati, lakini pia kuna watu wa kipato cha chini.
ndio wakawa wameniandikia wakasema nipeleke 1,152,000.
Watuwekee, wajenge nyumba nyingine, tuishi nyumba nyingine, hii nyumba tutokemo.
Naomba Mama Samia Suluhu Hassan anisaidie.
Kilinge cha mnyonge ni faraja yako.
Zamani walikuwa wanawafanyia mila,